Julai 31, 2024, Ismail Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa Hamas, aliuawa pamoja na mlinzi wake wa kibinafsi katika mji mkuu wa Iran, Tehran, na shambulio dhahiri la Israel.
أيها الأخ الرئيس، لتقدم إلى غزة لنستأنف الحوار من حيث انتهينا، لأننا توافقنا معك على المحددات وبالاستدراكات التي قدمناها بعد ذلك على هذه المحددات، هذه الاستدراكات التي انبثقت من وثيقة الوفاق الوطني.
Haniyeh aliuawa katika makazi yake katika nyumba ya wageni inayosimamiwa na jeshi la Iran baada ya kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Iran wakati huo Masoud Pezeshkian Nasir Kanaan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran alilaani mauaji haya na kusema kwamba damu ya Haniyeh haitopotea bure kamwe.
And we wish that we could say the people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance. You can sing and dance and love and feel. Yes, you can sing and dance and love and feel. The people sing and dance. There's always just a chance.
أقول لكم وبأمانة سنسأل عنها أمام الله، وبثبات الرجال وعهدة الشهداء، أننا لن نعترف، لن نعترف، لن نعترف بإسرائيل.
Katika mkutano na waandishi wa habari Julai 31, 2024, afisa wa Hamas Khalil Al-Hayya alisema Haniyeh alionekana hadharani, kwa hivyo mauaji yake si mafanikio ya kijasusi, akidai kuwa wanasubiri uchunguzi kamili wa mamlaka ya Iran. Ripoti tofauti ziliibuka kuhusu jinsi alivyouawa kiongozi huyo, kuanzia shambulio la kombora hadi kifaa cha kulipulia kwa mbali kilichofichwa katika chumba chake cha kulala katika nyumba ya wageni. Kulingana na wachambuzi, mauaji haya yalifichua dosari muhimu za kiusalama. Uchunguzi huo ulisababisha kukamatwa kwa watu kadhaa, wakiwamo maafisa wakuu wa kijasusi wa kijeshi wa Iran pamoja na wafanyakazi wa nyumba hiyo ya wageni. Haniyeh alikuwa mtu mashuhuri ndani ya Hamas tangu kuanzishwa kwa shirika hilo mwaka ule wa 1987. Hapo awali aliwahi kuwa waziri mkuu wa mamlaka ya ndani ya Palestina na kama mkuu wa Hamas katika upande wa Gaza. Mnamo mwaka wa 2017 alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Haniyeh alikuwa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa kisiasa wa Hamas aliyeuawa tangu kuanza kwa vita vya Israel na Hamas mpaka hiyo Julai 31, 2024. Alikuwa akiishi Qatar tangu kuondoka ukanda wa Gaza mwaka ule wa 2019. Picha kutoka ofisi yake katika mji mkuu wa Qatar wa Doha zilimuonyesha Haniyeh akisherehekea shambulio la Hamas la Oktoba 7 dhidi ya Israel akiwa na maafisa wengine wa Hamas kabla ya kusali. Kulingana na gazeti la Telegram, Haniyeh alikuwa uso wa umma wa shambulio hilo, akielezea hadharani kama mwanzo wa enzi mpya katika mzozo wa Israel na Palestina. Alihalalisha shambulio hilo kutokana na hali mbaya ya mzozo wa Israel na Palestina. Alihalalisha mashambulio hilo kutokana na hali mbaya ya Wapalestina chini ya uvamizi wa Israel.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم
Msikilizaji wangu, hii ni sauti ya marehemu Ismail Haniyeh akisema maneno haya mbele ya Wapalestina wenzake kama kuwatia moyo na kutokata tamaa. Ismail Haniyeh hapa anasema, yote atakayowafika mkiwa katika uwanja wa vita, hayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Shabani kuwatambua wale wamwaminio na kuwafahamu wale wasaliti. Mbiu ya mgambo iliishalia kuwa jamani, njooni tujilinde au njooni tupambane kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Jamaa wakajibu, kama tungalifahamu hilo mapema tungeshaungana nanyi. Siku ile tulikuwa kando ya kutokuamini kuliko kuamini. Jamaa walitamka mambo ambayo hayakuwapo mioyoni mwao. Mwenye kutambua yote yaliyokusudiwa, yale wanayoyasema dhidi ya ndugu zao katika imani wakati wakiwa wameketi tu. Je, wametilia maanani ama hawakukusudia wauawe? Kama mkiwa wa kweli, kifo kitaondolewa kwenu. Wale waliokufa kwa kumpambania Mwenyezi Mungu, kama sio kwamba wamefariki bure, sawa walio hai, huku Mwenyezi Mungu akiwakirimia kila kitu. Na ni furaha kwa Mwenyezi Mungu kutoa hiyo neema. Hii ni habari njema, na nawatieni moyo wale wanaosalia ambao hawakuungana nanyi, na hawatokuwa na huzuni wala woga, watajazwa rehema na baraka za Mwenyezi Mungu, ambapo kwa ukweli Mwenyezi Mungu hatowaacha hawa ndugu malipo yao yapotee.
الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Mnamo Aprili 2024, wanawe watatu na wajukuu wake wanne waliuawa na Israel katika ukanda wa Gaza. Picha ya mwisho inayojulikana hadharani ya Haniyeh iliyoripotiwa na vyombo vya habari vya Iran ilipigwa tarehe 30 Julai, siku moja kabla ya kifo chake, katika maonyesho ya bustani ya huko Teheran yenye alama ya mhimili wa upinzani. Katika picha hiyo aliandamana na Ziad Al-Nakhalah, kiongozi wa Palestina Islamic Jihad. Katika kukabiliana na shambulio lililoongozwa na Hamasi dhidi ya Israel mwaka ule wa 2023, Israel ilisema ingewalenga viongozi wa Hamas popote walipo. Na mnamo tarehe 2 Januari 2024, naibu wa Hamas Saleh Al-Arouri aliuawa katika shambulio la anga huko Beirut.
يعني تملكنا الكثير من الفخر والاعتزاز.
Mnamo tarehe 13 Julai 2024, Israel ilijaribu kumuua mkuu wa kijeshi wa Hamas Mohamed Al-Deif, huku jeshi la ulinzi la Israel likitangaza kifo chake tarehe mosi Agosti 2024. Na saa chache kabla ya kifo cha Haniyeh, Israel ilitangaza kuuawa kwa Fuad Shukr, kiongozi mkuu wa Hezbollah huko Beirut. Ripoti za awali za mauaji ya Ismail Haniyeh ilitokana na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambao waliibua maelezo mahususi kuhusiana na mazingira ya kifo chake ambacho walisema kilitokea mapema tarehe 31 Julai 2024 na kuashiria kuwa tukio hilo lilikuwa chini ya uchunguzi. Ismail Haniyeh alikuwa Irani kuhudhuria kuapishwa kwa rais yule Masoud Pezeshkian siku iliyotangulia. Katika tukio hilo pia aliuawa msaidizi wa Haniyeh anayefahamika kama Wasif Shaban ambaye alizaliwa katika jiji la Gaza mwaka 1988 na kuhitimu shahada yake ya sanaa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Gaza. Mapema katika kazi yake alikuwa msaidizi wa Saidi Saim, waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya kwanza ya Haniyeh. Afisa wa Hamas aliambia BBC kwamba Haniyeh aliandamana na viongozi wengine watatu wa kundi hilo katika jengo hilo ambapo Ziad Al-Nakhalah alikuwa akikaa jirani, lakini chumba chake hakikuharibika sana. Wahudumu wa afya waliokuwa kwenye boma mara moja walikimbilia kwenye tukio, lakini wakawakuta Haniyeh na Abu Shaban wakiwa wameshakufa.
أيها الأخ الرئيس، لتقدم إلى غزة لنستأنف الحوار من حيث انتهينا، لأننا توافقنا معك على المحددات وبالاستدراكات التي قدمناها بعد ذلك على هذه المحددات. هذه الاستدراكات التي انبثقت من وثيقة الوفاق الوطني.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Jina langu ni Adeladus Makwega. Basi hivyo ni kwa kifupi tu namna huyu kiongozi wa Hamas wa awali Ismail Haniyeh alivyouawa siku ile ya Julai 31, 2024.
والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر